Wale watu wakiingia, mnajua pale Kenya itakuwa. Na hatutaki kuwacha Wakenya waende ng'ambo hiyo. Tunataka kujenga Kenya mpya. Ndio sababu mimi naambia watu tunataka mpango ya kupigana na maadui watatu ya Wakenya: ugonjwa, ujinga na umaskini. Eh? Hao ndio maadui makubwa ya Wakenya. Na tuko na mpango tayari, tuko na 10 point agenda ambaye tumeshaliandika, lakini hiyo sio final. Sasa hii tuko na wale our think tank ambayo wanakaa sasa chini kumaliza ile manifesto yetu ya Azimio, na itatoka kama wiki ijayo, itachapishwa copies mingi, nyinyi mtapata ile ya comprehensive na ile ambayo ni simplified ya nyinyi kwenda naye kutumia na wananchi. Tulikuwa hatutaki kutoa mapema sana, manake tulijua wale maadui wetu watakwenda na kuiga na kuiga, eh? Tunaona sisi tuliongea juu ya mambo ya pesa mfukoni, sasa wao ndio wameenda kuongea, wanaongea mambo ya pesa mfukoni na kadhalika. Lakini tuko na mpango kamili kwa upande ya kilimo, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya elimu, kwa upande ya matibabu, kwa upande ya maji, kwa upande ya stima, kwa upande ya wakulima, kwa sema kwa uchumi kwa jumla, vile tunataka kuboresha uchumi yetu na kuinua watu wetu kutoka katika hali ya ufukara. Yote mtapata nyinyi. Alafu hiyo ndio mtakuwa silaha ambayo nyinyi mnatumia kwenda kuongea na wananchi.